Baada ya kiongozi kutoka Japan kuzungumza kwamba michuano ya Olympic itafanyika kama kawaida licha ya kuwa kuna janga kubwa la virusi vya corona, huku likiwa limesambaa sana huko katika bara la Asia, hususan katika mji wa China, Japan, Korea Kusini na miji mengineo tofauti tofauti. Bana, lakini kauli hile iliwashtua baadhi ya wanamichezo kufuatia Shinzo Abe kuzungumza kwamba michuano ya Olympic itaendelea kama kawaida hapo ifikapo Juni. Sasa Canada rasmi imetangaza kuwa nchi yao ndiyo nchi ya kwanza kutangaza kuwa haitatumia wanamichezo wake kushiriki kwenye mashindano ya Olympic yatakayofanyika jijini Tokyo huko nchini Japan kuanzia Julai 24 hadi Agosti 9 mwaka huu 2020. Taarifa hiyo imetoka ili kuongeza shinikizo kwa kamati ya Olympic ya kimataifa IOC na kamati ya uandaaji wa mashindano kusisitiza kuhairishwa kutokana na kuibuka kwa janga la virusi vya corona. IOC wako chini ya shinikizo la kuahirisha au kufuta mashindano ya Olympic mwaka huu 2020 ambayo yamepangwa na kufanyika Japan kuanzia Julai 24. Lakini kamati ya Olympic ya kimataifa imeendelea kushikilia msimamo wake kwa michezo ya Olympic 2020 Tokyo itaendelea kama ilivyopangwa kama kawaida mwezi Julai. Lakini Canada tayari ndio nchi ya kwanza ambayo imejitoa katika nchi tofauti tofauti ambazo zitashiriki michuano ya Olympic, huku kauli ya Shinzo Abe amethibitisha kwamba michuano ya Olympic nayo itaendelea kama kawaida. Je, michuano isitishwe au iendelee? Kwa sababu shirikisho hili limeamua kwamba litaendeleza michezo hii kama ilivyopangwa. Mimi naitwa Idmula, hebu niambie hapo kwenye uwanja wa comment, kutokana na janga hili la corona, nini ambacho unakiangalia? Push kubwa limetoka kwa Vunja Bei pamoja na DSTV, wanakuambia jiongeze tukuongezee. Chao.